Waziri Mkuu, ambalo nilitamani sana ufike ni eneo hili la Utegi, eneo hili ambalo tulilopo. Nikushukuru sana kwa unyenyekevu wako na namna ambavyo unatusikiza sisi wabunge tunapoleta changamoto na namna ambavyo tunakushirikisha yale ambayo mambo tunayaona yanahitaji kauli yako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ukijitoa sana. Sisi kama wabunge tunafarijika sana kufanya kazi na wewe. Mwenyezi Mungu akutangulie, aendelee kukupa afya njema ili uendelee kutuhudumia. Salamu hizo hizo Mheshimiwa Waziri Mkuu uzipeleke pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutuheshimisha sisi wabunge wa maeneo mbalimbali kwa kutupa fedha za miradi ya maendeleo. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ngumu sana kutaja fedha zote ambazo zimefika, lakini nikwambie tu kwa miaka yake mitatu toka ameingia kwenye madaraka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha tupa fedha zaidi ya bilioni 34. Fedha hizi ni kwa ajili ya afya na elimu peke yake. Tunaomba utakaporudi maeneo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uende utufikishie salamu kwa kututengenezea historia sisi kama vijana na wazawa wa Rorya, wananchi wa Rorya, kwamba haijawahi kutokea kwa miaka mitatu fedha za miradi ya maendeleo kwenye sekta mbili peke yake, kwa maana ya elimu na afya, zaidi ya bilioni 34 kufika kwenye eneo hili. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa, na mwambie sisi wa Rorya tunajivunia sana. Natambua alitupa fedha zaidi ya bilioni 5.9 kwa ajili ya afya, lakini pia elimu msingi ametupa zaidi ya bilioni 5, bilioni 7.5. Elimu sekondari ametupa zaidi ya bilioni 7.7 kwa ajili ya huduma mbalimbali na majengo mbalimbali kwenye shughuli za maendeleo. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kukuambia kwamba miradi ya maendeleo baadhi kwenye sekta taasisi za serikali ikiwemo RUWASA, ikiwemo watu wa TARURA, Mheshimiwa hajatuacha pembeni. Tumekuwa na miradi mingi ambayo imekuwa ikitunufaisha sisi. Moja ni hayo madaraja mawili yaliyotajwa ya mto wa Maya na mto Mori. Madaraja haya yameombwa kwa historia ya miaka mingi, ninazungumza na wewe, zaidi ya bilioni 1.4. Mama ametuheshimisha pale na wananchi sasa wanapita kuunganisha tarafa mbili, tarafa ya Suba na tarafa ya Nyanja. Sio hivyo tu, leo tunapozungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna bilioni 134 ya mradi mkubwa wa maji ambao unajengwa ndani ya wilaya ya Rorya, kata ya Nyamagaro. Ni imani yetu mradi utakapokamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unakwenda kuhudumia si Rorya peke yake, tumewagawia na wenzetu wa Tarime. Tazama wilaya mbili hizi zinakwenda kunufaika na manufaa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano zaidi ya bilioni 134. Fedha hizi ziliombwa miaka nenda rudi, hazijawahi kuja, lakini kwenye uongozi wake ametupa fedha hizi na sasa zinakwenda kuwahudumia wananchi. Tufikishie salamu hizo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili na sisi kama wana Rorya kwa uchache wake mwambie tunamshukuru sana, tunafurahi sana. Yapo madaraja zaidi ya matano kwa miaka mitatu ameyajenga, yalikuwa yakitesa na wananchi, na wananchi walikuwa wanafariki maeneo hayo. Amejenga daraja kwa waki pale linawavusha wananchi ambao walikuwa wakivuka, kina mama wajawazito walikuwa wanafariki wakati wakahangaika kuvuka na mitumbwi. Ametupa fedha ujenzi wa daraja la Sakawa, tumejenga daraja la Sakawa pale, ni fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote haya ni matunda tunayojivunia kwake. Tukuombe tufikishie salamu hizi na sisi mwambie tunampenda sana. Kiukweli hatutamwangusha kwa sababu tumeona matunda kwa miaka mitano, kwa miaka mitatu. Tunaamini akiongezwa muda yapo mengi mazuri yatakayokuja kwa manufaa ya wananchi. Kwa haya machache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niombe nifikie hapo kwa maana ya mazuri yaliyofanyika. Pamoja na mazuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa umekuja na mimi ni kijana wako na mimi natokea eneo hili, yapo maombi ambayo ningependa nikufikishie mezani kwako ili na mimi niendelee kudumu eneo hili. Ni haya maombi ambayo ningetamani nikufikishie ili aweze kutekelezea. La kwanza ni barabara ya lami ambayo imetamkwa hapa kutoka Utegi Shirati mpaka Kirongwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii imeombwa, imewekwa kwenye ilani zaidi ya awamu tatu za viongozi wa nchi hii, viongozi waandamizi wa nchi hii. Ni imani yetu wakati huu wa mama anayofanya haya mengi mazuri, tunaamini kabisa barabara hii ya kilomita 56 inayotokea Utegi Shirati kwenda Kirongwe itajengwa kwa kiwango cha lami ili inapofika 25 mwakani tukiwa tuna kinadi chama, tuna nadi uongozi na kunadi ya Mheshimiwa Rais, angalau barabara hii iwe inapitika vizuri na wananchi wote waweze kunufaika. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapato yetu sisi kwa mwaka ni bilioni 1.5 tunakusanya kama halmashauri. Mapato haya ukiyalinganisha na Tarime, haya kwao ni mapato ya mwezi. Sisi tunakusanya mapato haya kwa mwaka ni madogo sana. Vyanzo vyetu vya mapato halmashauri, ili mkurugenzi aendeshe halmashauri, anategemea kilimo. Na kilimo kinafanywa na hawa wananchi wadogo wadogo maskini ya Mungu. Ndio wanafanya kile kilimo. Anasubiri achukue ushuru, apangie miradi ya maendeleo, tusonge.
Mradi mwingine ambao tunafaidika nao kwa maana chanzo cha mapato ni uvuvi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wenyewe haufanyi vizuri kama unafahamu, samaki wengi sasa wamekwenda wanapungua. Nini ombi langu katika hili? Kwa kuwa tunayo miradi miwili, mradi wa kwanza ambao tulipendekeza toka tumeingia madarakani ni ujenzi wa Kirongwe, kuifanya ile Kirongwe kupata soko kubwa la chakula na bidhaa, hasa chakula tunachokilima sisi watu wa Rorya. Kwa kuwa tumenunua eneo, Dr. Samia alitupa zaidi ya bilioni 1, tumenunua zaidi ya bilioni 500, tumehamisha wananchi pale. Eneo lipo. Tunachokosa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni fedha ya ujenzi wa soko hili ili kuimarisha na kupata one border post pale, tupaimarishe na wananchi waweze kunufaika na halmashauri itakusanya mapato. Lakini mradi wa pili wa kimkakati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ujenzi wa stendi. Hivyo tunazungumza kama wilaya ya Rorya, hatuna stendi Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna stendi ya kisasa. Watu wa Ingili pale kuna eneo tunalo pale wilayani pale, eneo lipo zuri, barabara zimechongwa vizuri, lakini mle ndani Mheshimiwa Waziri Mkuu hapatamaniki. Tunamuona na kwa nimemuona waziri hapa wa TAMISEMI, angalau kwenye fedha za miradi ya kimkakati wanazotenga kila mwaka tupate bilioni 1 pale, tutajenga stendi nzuri na itakuwa ni chanzo cha mapato, kitamsaidia mkurugenzi kuendesha hii halmashauri, na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu tutakuwa tumeondokana na hii changamoto. Lakini la tatu ambalo ningetamani nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunacho chuo ambacho kinafanya chuo cha Gabimori, ni chuo cha VETA kwa ajili ya mafunzo ya uvuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kile chuo kipo Gabimori ni chuo cha muda mrefu sana. Na kwa serikali imetupa fedha na kila mwaka tunaambiwa kitaanza. Leo kwa kuwa waziri wa TAMISEMI yupo na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, angalau wahakikishia wa vijana hawa wananchi ni lini kile chuo kitaanza kutoa yale mafunzo ili watoto wetu waweze kwenda kunufaika kwenye maeneo hayo. Lakini la mwisho, katika miradi ya kuzalisha na kuinua kipato cha halmashauri, tunayo masoko mawili tumependekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tumeleta TAMISEMI kama maombi maalum. Sisi shughuli ya kiuchumi ni uvuvi wa samaki, lakini hatuna soko kubwa la kujivunia la kuzalisha na kuuza na kuchakata samaki. Tukasema tutafute soko zuri pale Shirati kwa ajili ya kuuza samaki na soko pengine la dagaa liwekwe Mkengwa kwa ajili ya kuinua uchumi na kuimarisha mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na maombi, ziko changamoto tazisema kwa haraka haraka. Ya kwanza, hii inatuyumbisha sana, hasa tarafa hii ya Girango. Wananchi wengi sasa wanakwazika sana na wizi mdogo mdogo wa mifugo unaofanyika kwenye eneo hili. Nimemwona rafiki yangu waziri wa mambo ya ndani angalau leo akitoa tamko ili wananchi wajue namna gani wanaondokana na hili janga wanalokumbana nalo. Lakini la pili, umetoka kuliona ni hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungetamani ile hospitali ya wilaya sasa tupate fedha kwa ajili ya kuanza kufanya kazi ili wananchi wasiteseke. Wengi wanatoka kituo cha afya wakienda pale, kuna baadhi ya huduma hazijafanya vizuri. Yale majengo kama 7 yaliyosalia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini utatoa tamko lini haya majengo yanaweza kufanyika. Lakini pia sambamba na hilo ni kituo cha afya cha Rabol, angalau tupate fedha kwa ajili ya kukamilisha ili kiweze kufanya kazi. Miradi ya maji, hasa huu mradi wa milioni 28, Mheshimiwa Waziri yupo, nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Maji ukazie kwa ajili ya angalau ya mradi huu kufanya kazi. Kwa ajili ya muda, kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nimalizie sasa swala ambalo nimekuwa nikikufuata kila siku, ambalo ni swala nyeti sana, na naomba ruhusa yako kwa hili nipate muda kama wa dakika 3 au 4 nilielezee sawa sawa. Na kimsingi lile jambo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini ujio wako ndio tunaweza tukapata suluhisho la moja kwa moja. Swala la famu ya Utegi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelezea vizuri na nampongeza kwa namna ambavyo amekuwa akilishughulikia. Lakini wananchi kwa kuwa wamekuona wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, wangetamani wajue mustakabali leo uko wa kwao uko wapi, ili na mimi ninapopita kwenye maeneo haya nisionekane jambo hile mimi ndo nimelibeba au mimi ndo nimekanyagia mguu. Badala yake niliseme kwako kama serikali uone namna ya kulifanya kazi. Nitalisema kwa kifupi. Nilifika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya mchakato wa kutafuta namna ya kuwahamisha wale wananchi wanaoishi maeneo hayo. Natambua kwa sababu mimi eneo la ardhi ndio profession yangu ya miaka 4. Sitaki kuzungumzia jambo la kisheria kwa sababu nitakuwa nakinzana na kile ambacho nimekisomea. Natambua kwamba sheria kwa mujibu wa mamlaka na sheria inampa rais mamlaka ya kutoa eneo lolote ambalo linaweza kwenda kwa manufaa ya nchi au manufaa ya taifa. Hilo wananchi wa maeneo haya waliridhia na wakukubali kwa kuangalia kigezo hicho hicho, kwamba kwa kuwa eneo linatoa na serikali na kwenda kutumika kwa maslahi ya taifa, wananchi waliridhia kwamba ni sawa, tunakwenda tunakubali wafanye uthamini eneo hilo ili angalau liweze kupisha. Uthamini ukafanyika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo umekuwa ukisema, uthamini umefikia mahali, lakini zipo changamoto ndogo ndogo. Mwanzo, baada ya uthamini kufanyika, ilionekana wale wananchi hawalipwi fidia ya ardhi, wanalipwa uendelezaji peke yake. Nikaja nikawaona wananchi kuchukua changamoto, nikaenda kwa waziri wa ardhi na tukaongozana na waziri wa ardhi mpaka ofisini kwako, kwa maana ya kwamba nipate mrejesho ili niwarejeshe. Ukaniambia, Mheshimiwa mbunge, tulia, acha kazi ifanyike ya uthamini kamilike, usiingilie mgogoro kwa maana ya kuzuia zoezi la uthamini lisiendelee, mimi nitakuja. Na leo ndugu zangu watu wa Utegi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja.
Kwa mimi ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningetamani niseme mambo kadhaa. La kwanza ambalo wanaomba watu hawa, baada ya kuwaomba kukomba ofisini kwako ikaonekana iwekwe 600,000 kama flat rate kwenye ardhi kwa maeneo yote, kwa maana ya kwamba mwenye eka moja anapewa 600,000, mwenye eka tatu anapewa 600,000 na kuendelea. Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa utamaduni wetu, baba anaweza akawa na wake watatu, anaweza akawa na watoto wanne, lakini anaishi eneo moja alilofanyiwa uthamini. Maana yake anapewa 600,000 kwa ajili ya kuondoka. Hatuna shaka kwa sababu ilikuwa ni huruma ya serikali, kwa maana kwamba eneo lina hati haliwezi kufanyiwa uthamini tena wa ardhi. Ni kuombe katika hili, na ndio wanachoomba hii 600,000, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa sisi ni extended family, watu wanaishi, unakuta mtu mmoja na wake watatu, ana watoto wanne, ana mifugo hapo hapo, analima chakula hapo hapo. Akipewa 600,000 ili ahame kutafuta eneo haitoshi. Kwa thamani ya ardhi ya kwetu huku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, 600,000 anakwenda kununua eneo la square mita 300 peke yake. Busara ile ambayo ilituongoza sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kutazama sheria, tukasema tutawalipa 600,000. Ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuiongeze hii 600,000 ili mtu atakapokuwa na hama kutoka eneo hili akienda apate angalau eneo la kutosheleza. Hili ndio lilikuwa kubwa wanaloliomba. Lingine hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu amelichukua, la ujenzi wa sekondari, wanaomba sekondari ijengwe eneo hili. Tunamwachia mkuu wa mkoa kwamba sekondari ijengwe kijiji hiki cha Majengo ili angalau wale wanufaika waweze kunufaika. Lakini kubwa walikuwa wanasisitiza, ambalo na yenyewe ni la kisheria, la vitongoji hivi viwili kubaki, kitongoji cha Begi na kitongoji cha Kiwandani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelichukua, lakini na wewe ulichukue. Wanatamani wabaki ili angalau wajue mustakabali wao wa uchaguzi unavyokwenda. Tumebakiza miezi 4 tutakwenda kufanya uchaguzi. Wakiondolewa wanafanya wapi uchaguzi?
Haya, asante Mheshimiwa Chege.
Baada ya haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema ninayo mengi na niliomba muda niseme sana hili la utegi. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa hili jambo la utegi na mimi leo nilinawe. Ukilisema wewe kwangu litakuwa limeondoka.
Asante sana Mheshimiwa Chege.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.